أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله تعالى عليه: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث la يحتسب، au kama jaa fi lhadithi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la kwanza tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sifa zake na majina yake yanakwenda sambamba na utekelezaji wake, na ndivyo alivyo Allah. Allah akisema Halim, mpole, ni mpole kweli, yuko hivyo. Akisema Karim, ni mkarimu, mkarimu kweli, na yuko hivyo. Yuridu Allahu an yukhaffifa alaikum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizo hataki kumtia mtu katika mashakili, katika tabu, katika shida, katika dhiki. Hii wanadamu dhiki, tabu, shida, matatizo, presha, huzuni wanajitia wao wenyewe, lakini Allah hayuko hivyo tena, hasa kwa waumini, waumini wa kweli. Allah anasema bilmuminina raufur rahim, kajipa jina hilo Mwenyezi Mungu. Wakana bilmuminina raufar rahima, Mwenyezi Mungu kwa waumini mpole mwenye huruma ya hali ya juu kabisa. Hivi Mwenyezi Mungu ndo kamuumba eti Muislamu mumin awe mtu wa presha, matatizo, ndo kaumbwa hivyo? Si sawa. Lakini mwenyewe kajichanganya mwenyewe, kajichanganya mwenyewe Mungu. Akatambia wama asabakum min musiba, tatizo lolote takalokupata liwe la kimwili liwe la kiroho, fama kasabat aidikum, hayo ni machumo ya mikono yenu, mikono yenu ndio ilosababisha hivyo. Tena pamoja na hivyo Allah anasema wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu anaacha mengi, anasamehe mengi. Tena anasema la yuakhidhullahu nnasa bima kasabu, kama Mwenyezi Mungu atawatia watu mikononi kutokana na wale wanaoyafanya. Unafanya jicho linaweza kufanya tendo likawa sababu wewe kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Sikio likafanya jambo ikawa sababu ya kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Ulimi ukafanya jambo ikawa sababu ya kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Mguu ukafanya jambo ikawa sababu ya kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Mkono ukafanya jambo ikawa sababu kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Hata fikra zako na moyo wako ukafikiria jambo ikawa sababu wewe kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yako mengi, kwamba mtu asijione mimi nimefanya nini, umefanya nini, vipi. Mambo yako mengi sana ya kusababisha huyu mwanadamu aghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, na kusema anaotiwa adabu na kutiwa misukosuko ni Muislamu. La'allahum yarji'un, huenda akarejea. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al-akbar, sisi tunawapa mitihani midogo midogo, ukiacha ile mikubwa ile kinyume na ile mikubwa. La'allahum yarji'un, ili warejee, ndo lengo hilo. Makafiri kwa wao ni adhabu tu, hawana mtihani. Kuna tofauti ya mtihani na tofauti ya adhabu. Kuna bwana mmoja wakati Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alikwenda akamuuliza, anaambiaje? Anaambia Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, naomba unishereheshee aya hii. Aya inasemaje? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo yoyote yaliyokupateni yamesababishwa na mikono yenu, machumo ya mikono yenu. Hebu nishereheshe. Akaambia shekhe, nakushereheshea nini hapa wakati jambo hili liko wazi, haina haja aya wala hadithi hapo, yenyewe ishajieleza hiyo. Lakini sasa mimi nakwambia tu, mimi kama Ali, simwangalii mwingine, mimi kama Ali napotembea usiku wa manane Njia nyembamba, giza, na katikati ya njia kuna jiwe, nikajikwaa. Hukaa pembeni nikajiuliza, mimi nimefanya kosa gani mpaka nikajikwaa? Ina maana wewe ulilifanya huko ndio ukaja kujikwaa hapa. Mimi na wewe tunaweza kuona hizi ndio sababu. Usiku wenyewe wa manane, giza, njia nyembamba na jiwe leusi liko katikati ya njia, lazima mtu ajikwae. Umeona habari hizo? Lakini Sayyidina Ali anasema hapana, ukiwa sawa hata hivyo huwezi ukajikwaa. Umejikwaa hapa, asili yake ulijikwaa kwa Mwenyezi Mungu, matunda ya kujikwaa kwa Mwenyezi Mungu yakaja kuthibiti hapo. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, ma tawaddathnani, hawatopendana watu wawili kwa mapenzi ya kweli kabisa, marafiki, ndugu, jamaa na kadhalika. Fayufarraqa bainahuma, alafu kikatokea kitimtimu kati ya hao wawili, kila mmoja na upande wake, illa bidhambin yuhdithu ahaduhuma, isipokuwa hapo kutakuwa na dhambi mmojawapo kalifanya. Nuksi ya ile dhambi ndio inaleta kutibua, yani dhambi inavuruga akhera na inavuruga dunia. Mwenyewe kajiona ndio kafanya, katimiza matamanio ya nafsi yake, labda akastarehe, lakini hana ajabu, haelewi maskini ya Mungu ndo kalikoroga duniani na akhera. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na hao wenzetu waliopita huko nyuma, wao maisha yao ilikuwa na ndio ilikuwa sababu ya kuokoka na sababu ya kusalimika na hii mitihani. Mambo makubwa matatu. Kwanza kabisa hayatu tauhidi, maisha ya tauhidi. Jambo la pili, husnu dhanni maa Allah, kuwa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu tafwidhu taksiri ila nufus, zile mapungufu na madhaifu mtu akajielekezea yeye mwenyewe, akaelekeza kwenye nafsi yake. Mambo matatu haya, mtu akiishi maisha ya tauhid, kullama waqa'a wa yaqa'u wa sayaqa'u min amri llah, yaliyokuwa, yanayokuwa, yatakayokuwa, hivi vyote kunatokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Maana yake hata ukisema kuna mwanga, hata ukisema kuna hasidi, hata ukisema kuna mchawi, hata ukisema kuna jini, hawa wote ili wafanye lolote la kukudhuru wewe, asili ni wewe mwenyewe. Utakuwa umewiki, ulikuwa dhaifu katika sehemu fulani hivi, ndio huyo mchawi akataka uchawi wake, na kwa sababu wewe ushaonesha udhaifu fulani, ndio ukaleta athar. Asili ni wewe, ndio yule kama atapewa nguvu na Mwenyezi Mungu, lakini wewe ndio ulioanzia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Allah atustiri. Waweza kuwa na toto alielewi elewi, halikuelewi kama mzazi, hasa ukaona vuta bangi moja linapita, ukaona hebu litie kibao hilo. Mwenyewe yule lile vuta bangi unamsakiza manake yule mtoto wako yule unamsakizia kwa yule mvuta bangi, amtie makofi, kwenda akarudi huko. Sasa ndio inavyokuwa, ukisikia mchawi, ukisikia sijui mwanga, ukisikia sijui jini aliyomdhuru mtu, sawa, hayo madhara yenyewe yamepatikana hayo kwa sababu huyu mwenyewe alipata uregevu sehemu fulani. Namna hiyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo inatakiwa kwanza maisha ya tauhid, hayo ndio kumkoa mtu, na hiyo ndio maana sahihi ya ile kauli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa dhannun, enyi ummat Muhammad, Waislamu, mkumbukeni huyu Yunus alayhi salatu wassalam, idhahaba mughadiban, alipoondoka hali ya kuwa na hasira kweli kweli, watu wake wamemchanganya, kaona mijitu gani hii, itakuwa sababu mimi na mimi vile vile hapa nipate adhabu, bora nikimbie. Wa dhanna alla naqdira alayhi, na mwenye alidhania kwamba mimi sitomtia mkononi, maana yake ni kwa sababu kosa ndo hivi, ili kosa la uwale, mimi naingia vipi katika hatia? Matokeo yake akaingia katika hatia. Lakini vile vile kule alipofika akajua, nini mtume, lakini ndo nishajikwaa hapa, nimeangukia huku. Nimelikoroga kwa Allah huko, nimeshajikwaa huko, ndo nimeangukia kwenye tumbo la chewa hili.
Pale pale akarejea kwa Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta, hapana mola yote, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe tu. Haya yote yalonipata ni wewe ulioyaleta na mimi ndiyo sababu. La ilaha, mimi narejea kwako tu, kwa sababu mwenyewe unasema wa yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa hu. Yaqini ndo haipo tu hapo. Allah akiamua mja wake kumpa matatizo yote hakuna ya kuyaondoa isipokuwa Allah peke yake. Qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi yatikum bihi. Hebu nipeni habari, Allah kama ataamua yachukue hayo masikio yenu na achukue hayo macho yenu na nyoyo zenu vile vile azipige muhuri hizo, nani mwingine anaweza kukupeni zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa in qul araaitum, hebu nipeni habari kama Mwenyezi Mungu akitaka kukuangamiza nani wa kukuokoa? Kwa hiyo Yunus alayhi salatu wassalam akarejea kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Hapa hapana cha yule wala huyu wala yule, hakuna cha mkono wa yule wala, manake leo ndio hivyo. Hapa atakuwa mkono wa mtu tu, si bure, lazima mkono wa mtu tu hapa, mwanga, mchawi, hasidi, si nani. Hakuna aya hata moja anasema ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydihim, haya matatizo shida zinazokupateni zimesababishwa na mikono ya watu wengine. Jambo hilo halipo. Fa bima kasabat aydikum, mtu anausahau mkono wake anatafuta mikono ya watu wengine, hilo jambo halipo. Naam. Kwa hiyo Yunus kaanzia hapo tena. Mwenyezi Mungu anasema waziwazi kabisa, walaula annahu kana minal musabbihin, kama singekuwa mwenye kujielewa huyu akaishi maisha ya tauhid, alafu taksiri mapungufu na madhaifu akayakubali madhaifu na madhaifu yake na mapungufu yake, alafu akawa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la ule chewa mpaka kiyama, singetoka mule. Sio mambo sijui siku 40 zile alizokaa, au wengine wanasema siku 3, wallahu a'lam, lakini angekaa mule mpaka chema. Baada ya hapo kukaa katika mpaka kiyama, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angebaki dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Jambo la pili, subhanaka, utakasifu ni wako. Nini maana utakasifu ni wako? Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe humdhulumu, hujamdhulumu mja, hujamuonea, hujamzidishia. Wewe uko safi, muamala wako mzuri kabisa. Inni kuntu minadh-dhalimina, mimi mwenyewe ndio niloidhulumu nafsi yangu, ndio hii mitihani yote imenipata. Yunus mtume wa Mwenyezi Mungu anajiona hivyo, lakini naweza kuwa mimi na wengine, mwingine akajiona yeye ndio yuko safi na hili limesababishwa na yule. Sio sawa, huo ni kuchezewa na shetani. Inni kuntu minadh-dhalimin. Allah anasema fastajabna lahu. Hapo Yunus manake istajabna ina maana ajabna, sisi tukamuitikia vizuri na kumjibu Yunus baada ya mambo hayo matatu. Wanajainahu min alghami. Alafu kazi inayofuatia ni ya Mwenyezi Mungu, sio kiumbe aweza akakuokoa. Sio wa anja min alghami, akaokoka kutokana na ile adhabu na ile huzuni na ile janga na ile matatizo. Najainahu, Allah anasema mimi mwenyewe tukamuokoa, tukamtoa katika lile balaa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, hiyo inaitwa ishara hiyo. Wakadhalika, na hivyo hivyo, nunjil mu'minin, tutaendelea kuwaokoa waumini. Bimaana waumini kama waumini nao, kama yalimpata Yunus alayhi salatu wassalam, yakampata Zakaria alayhi salatu wassalam, yakampata Ayub alayhi salatu wassalam, yakampata Yaqub alayhi salatu wassalam, yakampata Ibrahim alayhi salatu wassalam, yakampata Yusuf alayhi salatu wassalam, yakampata Musa alayhi salatu wassalam, yakampata Nuhu alayhi salatu wassalam. Waumini nao yatawapata hao, lazima yakupate. Asiyopatwa na mambo mwenye kuachiwa hapa ni Firauni peke yake. Firauni amekaa miaka 4 hata kichwa hakuumwa huo. Wenye kuachiwa ni mafirauni. Lakini wewe kama muumini wa kweli lazima Mwenyezi Mungu ati wala nabluwannakum hatta na'lama mujahidina minkum wasabirin, lazima tukutingisheni kisawasawa ili tuwajue wale wenye msimamo wajahidina wa kweli na wenye subra. Wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutawaokoa waumini. Nini maana yake kuwaokoa waumini? Tutawaokoa waumini wakipita mapito aliyopita Yunus alayhi salatu wassalam, tauhid, dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, na mwisho madhaifu na mapungufu yote unarejeshea nafsi yako. Kisha namna hiyo Yani hakuna nguvu ya kukuangamiza mbele yako. Mwenyezi Mungu atakuokoa na utasalimika. Hakuna janga zito wala hakuna janga kubwa, hili ndio haliwezekani, labda mimi ndo mpaka kufa, sio. Hakuna janga kubwa mbele ya utaratibu huo, hakuna hilo jambo. Ayuba alayhi salatu wasalam naye pata mtihani mzito, miaka 18 kwa kitandani, 18. Au si watume, mitume wa Mungu bwana, sisi madhaifu. Sasa sisi madhaifu, Mwenyezi Mungu ndo anakupa mfano, anakuonesha mfano kamili na uelewe. Sio mfano ule kwa sababu yule ni mtume ndo anaostahili kufanywa vile, wewe usifanywe. Haina maana hiyo. Ule umepewa mfano, si umeona huyu mja wangu imani yake imekamilika, tauhidi yake imekamilika, tena kipenzi changu kapata mtihani. Vipi wapenzi wangu ndivyo walivyo hivi, lazima niwafanyie fanyie hivi, niangalie kweli kweli hawa au wababaishaji. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa Ayuba alayhi salatu wassalam miaka 18 mgonjwa taabani, ageuzwa huku akigeuzwa kule, lakini bado ile dua aliyokuwa akiomba alikuwa na wasiwasi, anasema asione Mwenyezi Mungu labda mimi nimeanza kusononeka, naanza kunung'unika au kusikitika. Sasa itakuwaje? Namsikitikia nani? Namsikitikia Mwenyezi Mungu, namsononekea Mwenyezi Mungu na nani? Ndio akasema Rabbi inni massani yadhurru, Mwenyezi Mungu ndo balaa limenipata hili. Tena wakati mwingine anasema massani ya shaitanu binusbin wa adhabu, shaitani mimi ndo kanitia katika matatizo haya, sio wewe Mwenyezi Mungu. Hata hamnasibishi Allah subhanahu wa ta'ala. Inni massani yadhurru, mimi amenipata matatizo haya, lakini Mwenyezi Mungu mimi sikutuhumu wala sikushuku Mola wangu wala sina dhana mbaya kwako Mwenyezi Mungu. Wa anta arhamur rahimin, wewe Mwenyezi Mungu ni arhamur rahimin, mwenye huruma wewe, arhamur rahimin. Nikiwa na afya wewe ni arhamur rahimin, nikiwa mgonjwa wewe ni arhamur rahimin, nimeshiba wewe ni arhamur rahimin, nina njaa wewe ni arhamur rahimin, niko na mbio zangu wewe ni arhamur rahimin, niko katika sakaratul maut wewe ni arhamur rahimin, niko kaburini wewe ni arhamur rahimin. Popote pale utapokuwa katika hayo yote bado Mwenyezi Mungu anakuwa arhamur rahimin. Sio ukiwa na afya ndo arhamur rahimin, ukipata matatizo Mungu kageuka. Sio hivyo. Arhamur rahim, uwe na dhana hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Wadhannun, nani anasema? Wa Ayub idh nada rabbahu. Kumbukeni, tunaambiwa sisi kwa ajili ya mazingatio au kwa ajili ya nini nini tu, sio kwa ajili ya mazingatio. Rabbi inni masani yadhurru, Mwenyezi Mungu mimi tatizo lishanipata, maradhi ya shida, dhiki hii. Wa anta arhamur rahimin. Hiyo hapa anatoa dhana, usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu labda mimi nasononeka, labda naona kama umenionea, labda kama nakushuku. Mwenyezi Mungu pamoja na shida yangu hii, nilipokuwa katika neema zangu wewe ni arhamur rahimin. Niko katika shida na dhiki, wewe ni arhamur rahimin. Niko katika matatizo na majanga, arhamur rahimin. Wa anta arhamur rahimin. Allah anasema fastajabna lahu, alipokubali katika kila hali kwamba mimi ni arhamur rahimin, nikamkubali. Wanajainahu wakashafna ma bihi min dhurri, nikamuondolea lile janga na lile balaa. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu, nikamrudishia vile vyote aliyomchukulia vile kwa mtihani tu. Hizi ndio habari wapenzi watukufu. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya muumini: tauhid, husnu dhann, tafwidh. Kasoro zote jirudishie wewe mwenyewe. Hiyo ndo sifa ya Adamu alayhi salatu wassalam. Kasoro kutaka kumwangalia mwingine, huyu ndo alosababisha, huyu ndo mwenye kuleta janga hili, huyu ndo mwenye kuleta balaa hili, huyo shetani. Shetani alijioneka kamilika, kasoro akazitupa kwa Adamu, matokeo yake kaangamia. Na ndiyo maana mwanzo kabisa kwa dunia Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wawili hawa. Wote hawa wameteleza na kila mmoja ana kosa lake. Adam kateleza na shetani vile kateleza. Kuteleza sio tatizo, kung'ang'ania ule ushenzi wako ndo balaa, ndo shetani. Unateleza, unajisogeza kwa Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Adam alipoteleza pale pale, Rabbana dhalamna anfusana, Mola wangu, Mola wetu, mimi na huyu mke wangu Hawa, dhalamna anfusana, tumeshazidhulumu nafsi zetu, in lam taghfir lana wa tarhamna, Mwenyezi Mungu usipotusamehe sisi na ukuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tumeangamia hasara. Adamu akarejea kwa Mwenyezi Mungu. Matokeo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrejesha kule kule alikomtoa, karejea peponi. Shetani yeye akajifanya ndo ngangari. Ah bwana, itakuwaje bwana? Hata hii haiwezekani bwana, mie ndo mimi. Ah, mie ndo mimi. Alafu akaonesha ushenzi fulani. Ah, na anaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi anzurni ila yaumi ba'thun. Hapa mpaka kitaeleweka hapa. Sasa mia watoto wa Adamu wanawe kuanzia baba yao mpaka watoto wao mimi nitapelekeshana nao mpaka mwisho. Kajifanya ngangari mbele ya amri za Mwenyezi Mungu, hakutaka tawadhu ile. Farujima, likalaaniwa. Kwa hiyo wapenzi watukufu, maisha ni maisha ya tauhid. Tauhidi kila kitu mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na yakini na kile kilichosoma. Naam. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, ukiwauliza ni nani hasa aliyeumba mbingu akaumba ardhi na hii nidhamu nzima ya dunia akaiwepesisha, mambo yanakwenda namna Mwenyezi Mungu anavyotaka. Nani aliyofanya hivyo? La yaquluna Allah. Hata makafiri watakwambia Mwenyezi Mungu ndo kafanya hivyo. Kama Mwenyezi Mungu mfanyaji wa hayo, basi kazi yake mbingu na ardhi, haya mambo yako yeye sio msimamizi yeye. Fa anna tufakun. Sasa mnaelekea wapi sasa? Ukaanza kumkodolea macho yule, kumtoa kasoro ule, kumtoa kasoro ule. Wapi mnaelekea huko? Wala in saltahum man khalaqa as-samawati wal arda, kama utawauliza nani kaumba mbingu na ardhi, hata washirikina watakwambia la yaquluna Allah. Allah. Sasa kul araaitum, heba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala in aradani adhur, akanitaka mimi Mwenyezi Mungu, akataka Mwenyezi Mungu kunipa majanga, hal hunna mumsikatu rahmati, hivi mnavyoviabudu na vingine vinaweza vikazuia chochote? Au Mwenyezi Mungu akataka mimi kunipa manufaa na faida, kuna mwenye kuweza kuzuia? Yule ndo kanzuilia, isingekuwa yule ingekuwa hivi, yule ndo kanipa, na kwa sababu niliwahi ujanja wangu mwingi. Sio hivyo sawa, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Na hapo ndipo tulipofeli hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi tumefeli hapo. Maana la ilaha illa Allah, la unakanusha vyote, kanusha majini, kanusha wachawi, kanusha wanga, kanusha mashetani, kanusha viumbe, havina uwezo wa aina lolote. Mthibitishe mmoja tu, Allah peke yake, na kinyume na hivyo mtihani. Muhammadur Rasulullah ndio hayo maisha, hayo maisha ya tauhid, maisha ya husnu dhann ndio walivyoishi mitume yote, maisha ya tafudhi taksiri la nufus nafs. Nani alokamili katika Khidr? Unamjua Khidr alayhi salatu wassalam. Khidr huyu ni kafikia daraja mpaka kuwa mwalimu wa mtume. Hebu fikiria heshima yake ilikuwa kubwa kiasi gani, utukufu wake ulikuwa kubwa kitu gani, mkubwa kiasi gani. Lakini huyu Khidr alikuwa na istighfari yake kila siku anamuomba, anasema Allahumma inni astaghfiruka lima tubtu ilaika minhu thumma udtu fihi. E Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba msamaha kwa kila lile dhambi ambalo nilitubia alafu nikarejea tena. Kuna dhambi za ulimi, kuna dhambi za masikio, dhambi za kupotea.